Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu watazamaji wa Temeke Yetu TV, na imani ni wazima kabisa wa afya iliyo njema. Na leo hii tuko na mzee Mshauri ambayo leo tutaenda kuzungumzia swala la ufungaji wa kampeni, na kampeni hiyo katika wilaya ya Ilala siku ya jana imefanyika maeneo ya Kinyerezi. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tukafahamu kampeni hiyo ziliendaje endaje na kipi ambacho wagombea waliweka ahadi ambazo watazifanya endapo watafanikiwa kupita katika majimbo yao pamoja na kata zao. Habari za saizi mzee wangu?
Mzuri, habari za kazi?
Safi, heshima yako.
Marahaba.
Jana ulikuwepo eh?
Nilikuwepo.
Kwanza tukienda kitaifa, swala la mambo ya kampeni, kampeni unaionaje?
Kampeni iko vizuri, kampeni ipo vizuri, mgombea alikuwa vizuri, amenadi sera zake tumezisikia, na kwa kuwa tumemuona utekelezaji wake wa awali, tumekubali kwamba atatutekelezea hizo zingine alizotuahidi.
Hasa hasa kwenye kampeni, kitu kikubwa ambacho alikuwa anazungumzia siku ya jana pale Kinyerezi, tukienda kwenye kampeni ya mheshimiwa, alikuwa anazungumzia nini sasa?
Mama yetu kaongea vitu vingi, hakuna sehemu aliyoacha, kuanzia elimu, miundombinu, masuala ya uchukuzi, mambo ya biashara, mambo ya kilimo, pembejeo, karibu vitu vyote mama amevizungumza pale alipoishia, na ameeleza namna gani ametekeleza ilani ya CCM, na kweli ametekeleza.
Sasa leo hii labda tuzungumzie katika wilaya hii ya Ilala ambapo wewe ndio unapatikana, na siku ya jana kulikuwa na ufungaji wa kampeni za CCM, si ndivyo? Aha. Sasa tukizungumzia sasa kwenye wabunge hasa hasa katika jimbo lako la Kivule, mbunge labda alikuwa hana hasa nini, anazungumzia nini hasa?
Mbunge wetu sisi, unajua, kumbuka kwamba jimbo letu la Kivule ni jipya. Kwa hiyo mbunge wetu ni mpya na diwani wetu ni mpya. Mbunge anazijua changamoto za Kivule, jimbo la Kivule. Kwa hiyo ametuahidi miundombinu, barabara, mambo ya zahanati, shule na mambo mengine, kwa sababu anajua changamoto zetu, ametuahidi hizo changamoto atazitatua na tunaamini atatatua.
Na mbunge wa jimbo lako au mgombea ubunge katika jimbo la Kivule anaitwa nani?
Mgombea wetu sisi ambaye ndio atakuwa mbunge wetu, maana tayari tumeshakubaliana kwamba tumchague ni Didas Masaburi.
Ambapo ndo jana alikuwa anazungumza mbele ya rais.
Jana alikuwepo mbele ya mama na alizungumza mambo mengi, na sisi tunamsikiliza na tumemkubali, na hakuna jinsi yoyote wana Kivule tutamchagua Didas Masaburi.
Na katika kampeni za huyu mbunge siku za nyuma ambazo zilikuwa zimefanyika, labda unazionaje?
Kampeni kwa ujumla kwa kweli zimefanyika vizuri kwa amani na usalama, wananchi wametulia, tumekutanika vizuri kwenye kampeni zake mbalimbali, kwenye mikutano mbalimbali, wananchi wametulia, hakuna fujo lolote kwa kweli. Kwa Kivule tumetia fora, hakujatokea jambo lolote. Kampeni zimekwenda vizuri na viongozi wamenadi sera zao vizuri, na bahati nzuri wamepita kila sehemu yenye changamoto, wakiandamana na viongozi wetu wa mashina, viongozi wetu wa matawi, viongozi wa serikali za mitaa.
Na katika jimbo la hii ya Kivule ambapo mgombea mbunge nani Masaburi alikuwa anazunguka, labda sehemu kuu ambazo Kivule watu haifahamu, sehemu kuu ambazo zenye changamoto na mbunge alienda ni hipi?
Kwa kweli sehemu kuu sasa hivi yenye changamoto Magole A, Nyang'andu na Mji Mwema. Na Mji Mwema hasa sehemu yenye changamoto nyingi ambazo tunazihitaji sisi wananchi azishughulikie akiingia madarakani au akiingia madarakani pamoja na diwani.
Ni shina namba 9. Shina namba 9 ni kubwa. Shina namba 9 lina changamoto nyingi. Viongozi wetu tunao, ndio tuna mjumbe wetu wa shina Hasani Ngangalile, tumemchagua mwenyekiti, tumemchagua mwakilishi wa serikali za mitaa Mheshimiwa Kapufi yupo, lakini bado changamoto hizi kwa kuwa ni uwezo wao wako chini, ni ngumu kuzitekeleza, lakini wamewashawishi na wamewapitisha kila sehemu kwamba changamoto zetu hizi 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 wameziona na wamekubali na wamesema kwamba watatekeleza, watatatua changamoto zetu. Kuna shule, kuna vivuko, kuna vituo vya hospitali. Wamesema watatekeleza na wamepita kila sehemu. Tunashukuru kwamba kiongozi wetu sisi wa serikali za mitaa kwa kweli yuko vizuri. Tunaye kijana shupavu na mwenye ari na ana moyo.
Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Muogo Shabani, nafikiri Shabani Muogo, lakini maarufu wake mimi napenda kumuita Muogo. Huyu ni kijana mahiri sana na tunaamini kabisa kama wataongozana na wale chini ya uongozi wao, tayari changamoto zetu zitaisha, hasa shule na vivuko. Na mimi nasisitiza sana kwa viongozi wetu hao, yani nasisitiza mno. Tunajua sisi watapita, tutawapitisha na tumewapitisha tayari. Changamoto kubwa ni shule, kivuko na tunahitaji kituo cha afya. Yaani kituo cha afya ni muhimu sana. Wakina mama wanakwenda kutibiwa mbali, watoto wadogo wanakwenda kupimwa sehemu kliniki mbali, na wamama wajawazito. Hivyo vitu vya msingi, yaani tunahitaji hivyo vitu, wakiingia wasituache.
Mzee Mshauri, kipindi natoka Kivule kuja huku kuna barabara imekunja inakuja wanaita kwa Makonde. Nimesogea sogea mpaka kufika hapa, naona barabara bado haiko na ubora. Na vipi mbunge amelizungumzia kuhusu barabara hii?
Mbunge amezungumza kuhusu barabara hiyo, na sio kuzungumza tu, wakati wa kampeni amezunguka maeneo yote na ameiona barabara, na vile ulivyoiona tayari mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa Muogo amefanya juhudi, kwa sababu ilikuwa sio vile. Yaani sasa hivi ile barabara unavyoiona kwa juhudi za huyu kijana mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa Muogo amejitahidi sana kutengeneza miundombinu ya barabara.
Na hii barabara labda kutoka Kivule mpaka kuja huku Magole inatokea wapi?
Barabara hii inatokea Banana. Hii barabara inatokea Banana Matembele, ndio inakuja moja kwa moja mpaka huku kwetu. Sasa huku kwetu ndio kidogo kuna changamoto, na ndizo changamoto amejitahidi kuzifanya huyu kijana wetu Muhogo. Yaani kitu kikubwa ni barabara, amejitahidi sana.
Na tukiachana sasa kwa mbunge, labda tuende kumwangalia diwani. Naye diwani alikuwa na machache ya kuongea katika kampeni zake. Hasa hasa na yeye alikuwa anagusia swala gani katika kata yake?
Diwani bwana hakuwa na machache, diwani alikuwa na mengi, kwa kuwa ana ari ya kufanya kazi. Kwa hiyo ametuahidi vitu vingi na atavifanya vitu vingi. Kijana wetu Rajabu Manyinya ametuahidi vitu vingi na ana ari ya kufanya kazi, na tunaamini na tutamchagua, na ndio chaguo letu. Kwa hiyo ukisema kwamba amezungumzia masuala gani, ni changamoto nyingi anazijua, na mara kwa mara nimepata bahati ya siku moja mara mbili mara tatu kunipigia simu, na ni mtu wangu wa karibu, naongea naye vizuri tu, na ni mtu wa watu, sio mtu wa kwamba eti uogope labda eti diwani amekuja basi unaogopa kumuona na nini. Yeye wakati wote yuko tayari kuongea na mtu yoyote, kusikiliza changamoto zozote, kusikiliza matatizo yote kwa mtu yoyote wa jimbo lake. Kwa hiyo tunaamini kabisa huyu kijana atafanya kazi, na hivi anaona kuchelewa, na sisi wananchi tunaona kuchelewa, sababu tunahitaji maendeleo.
Na pia diwani katika jimbo nani, diwani wa kata hii ya Kivule katika mtaa ama shina namba 9, hasa hasa naye kagusia kwenye nini?
Diwani Manyinya, manake anaitwa Rajabu Manyinya, Diwani Manyinya, kwanza kabla hajagusia chochote, sisi tuna viongozi wetu hapa wa shina.
Hasani Ngangalile na mwakilishi wetu serikali za mitaa, mjumbe wetu wa serikali za mitaa. Hawa vijana kwa pamoja walikutana, wakaziorodhesha changamoto zetu, wakazipeleka kwa mheshimiwa diwani, wakajitahidi pamoja na kuzipeleka, lakini walimvuta wakamwambia mheshimiwa, pamoja na yote hayo, ungana na mwenyekiti wetu wa mtaa, uje shina namba 9, uje uone kero zetu, uje uone changamoto zetu. Na kweli alifanya hivyo kupitia mwenyekiti wa serikali za mitaa, alimuita yule kiongozi, akaja mgombea, akatuona wananchi, tukaongea naye, tukamweleza kero zetu na matatizo yetu tuliyokuwa nayo, changamoto zetu. Alikubali kwa mikono miwili, alizipokea kwa mikono miwili na akasema atazifanyia kazi. Na bahati nzuri, kabla ya kikao alianza kuzungushwa mote, alitembea kwa miguu yake. Unaona kivuko hiki, unaona sehemu ya shule, unaona kuhusu mambo ya zahanati, sijui masoko, vituo vya hospitali, kituo cha hospitali. Akasema ndiyo, haya ndiyo mahitaji ya wananchi wa shina namba 9. Na sio shina namba 9 tu, Mji Mwema yote alizunguka, akazunguka na Magole, akazunguka Nyang'andu, alizunguka maeneo yote ya mtaa wetu, na alizungushwa na kiongozi wetu Mhogo, mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Kwa hiyo unataka kuniambia changamoto zote yeye anazo?
Changamoto zote anazo.
Kwa hiyo akishaingia changamoto zote atazitatua.
Na tumesaini naye mkataba.
Na kuna mkataba msaini naye
Tumesaini naye kwenye mkutano wa mwisho, yeye mwenyewe alituambia wananchi, leo ni siku ya kusaini mkataba mimi na wananchi.
Ndiyo.
Na kama mkataba huo atauvunja na hautekelezi, basi tunampiga chini.
Mzee Mshauri, kwa kumalizia kuhusu kuelekea sasa, tunaenda sasa kwenda kuwachagua hao viongozi ikiwepo rais, diwani na mbunge. Sasa mtu ambaye hafahamu sasa ashafika kwenye sehemu ya kupiga kula pale. Sasa huyu mtu anabidi afanyaje sasa?
Bahati nzuri kwamba CCM wamejipanga. Umesikia bwana, wamejipanga na viongozi wanaoshughulikia na masuala ya uchaguzi wamejipanga. Wewe utakapofika kule, taratibu zote utaambiwa. Kuna watu watakuongoza kuangalia jina lako, watakuongoza, na hata kama hujui kusoma watakuelekeza namna ya kufanya. Wapo pale watu. Kwa hiyo ukifika, mzee vipi? Kwanza ukiona unadua dua unaelekezwa tu, njoo hapa. Unataka ni jina lako nani? Na hapa hivi wanakusaidia hata kutafuta majina na nini.